Bila kujali ni maumivu mangapi utapata, bila kujali changamoto ngapi utapitia, bila kujali muda mwingine mpenzi amekuumiza mara ngapi, unachotakiwa ni kuamini kwamba yes, lazima nikukubaliane na hichi kitu, kwa sababu mwanadamu hata upambane vipi, yani sahau kubadilika. Unachotakiwa wewe ni kubadilika wewe na kuendana jinsi anavyohitaji, au usipoenda hivyo basi chagua kunyoa. Kunyoa ni ile hali ya kusema mimi hichi kitu siwezi nikakivumilia, ninachotakiwa mimi sasa nitafute kitu kilicho bora zaidi ya hichi, nipate kitu cha thamani zaidi ya hichi, au niamue kuishi maisha yangu kwa sababu haya maisha siyawezi. Nitakushangaa kwamba una mpenzi ambaye mpo kwenye uchumba, alafu ghafla amebadilika. Anapobadilika unapambana kumbadilisha ili aendane na wewe, unapambana kumlazimisha ili akupende, unapambana ili kumwaminisha kwamba yes, I love you, I cannot live without you. Lakini wanadamu wako hivi, unapomwambia nakupenda, yeye ndo unavyozidisha chuki juu yako, ila unapoondoa upendo kwake ndivyo anavyozidi kukukumbuka na kumisi. Wanadamu hawajaumbika kupendwa, wanadamu wameumbikwa kuchukuliwa simple, wachukuliwe kawaida. Unapopenda kupitiliza hapa duniani, sio kusema unavuta kukubalika na kuthaminika. Unapopenda sana hapa duniani au ukampenda mtu, unachotafuta pale ni maumivu, sio furaha, sio faida wala kitu chochote cha thamani. Dunia hii ukipenda unatafuta maumivu, ukipendwa unatafuta furaha. Nikiwa na maana gani? Kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hadi akamtoa mwanae wa pekee ili kila amwaminie asipotee. Kwa hiyo kwa nini atoe mwanae wa pekee? Afanyeje? Afe. Afe kwa nini? Dhambi za watu nife mimi. Unapopenda unakufa wewe kwa ajili ya mtu fulani. Kwa unapokuwa umependa, usitafute mtu akupigie simu, usitafute mtu akutumie message, usitafute mtu akubembeleze, usitafute mtu akuonee huruma, kwa sababu wewe ndo umependa. Unapopenda unajitoa kwa mtu. Unapopenda uko tayari kuumia kwa ajili ya mtu. Unapopenda uko tayari kuteseka kwa ajili ya mtu. Kwa tathnia yoyote ya maisha ya mapenzi hapa duniani, chagua kati ya mawili: kupenda ambapo ni kusuka ili uumie upate majanga, au kunyoa ni kujitoa ili utafute amani ya maisha yako. Kumbuka, thamani na amani ya moyo wako na maisha yako ni bora kuliko mahusiano yasiyofaa. Mahusiano ni mazuri, lakini yasiyofaa ni mabaya kuliko kitu chochote hapa duniani. Watu wengi wamepoteza fursa za mafanikio, watu wengi wamewapoteza watu muhimu, watu wengi wamepoteza vitu vya msingi sana hapa duniani, kwa sababu kuna watu waliwashikilia kama wapenzi wao, lakini kumbe hawajawahi hata kuambia I miss you, I want to marry you. Dunia hii, ukiwa kwenye safari na mtu ambaye hujui unaenda wapi, yeye anajua anaenda wapi, ila wewe umempa company, ni hatari sana. Dunia hii, wewe una maisha yako na mpenzi wako ana maisha yake. Usipotanguliza hatima ya maisha yako, hakuna mtu duniani atakutanguliza. Watu wengi wanaotafutwa kukubalika na watu hawajikubali, wameishia tu kulaumu kwamba yeye hana bahati na hana thamani hapa duniani. Unapompa company mtu kwa sababu umempenda, umejitoa, tegemea chochote, majibu ya kukubalika au kukataliwa. Unapompa tendo la ndoa mtu eti kwa sababu umempenda, tegemea kuolewa au kukataliwa. Kutoa tendo kwa mtu sio tiketi ya kusema akukubali. Kutoa tendo kwa mtu sio kusema ni tiketi ya kusema akuthamini. Hapana, ni maisha yako, ni furaha yako, ni amani yako ya moyo na kujitoa kwako. Unapopenda unajitoa, uko tayari kutoa sadaka maisha yako. Kwa hiyo dunia hii, chagua. Aidha ukubali kuendelea kushikilia kitu kisichofaa kiendelee kutesa na mwisho wa mwisho kikuache, au kipiga chini alafu uje sehemu ya upande wa pili ambapo utapata mtu wa thamani alafu atakupenda ili upate furaha na amani hapa duniani. Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. Be blessed. Thank you for watching.